Mtazamaji wa SQF TV, nipo na Daktari Moiz Adamji ambaye tunaenda kuzungumzia kuhusiana na masuala yote ya huduma ya dharura. Kama hapa hivi yeye atakapojitambulisha jina lake ni nani na swali hili litamwangukia yeye. Karibu sana daktari.
Asante. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Nafanya kazi hospitali ya Shifa Pan African Hospital. Na leo nimekuja hii kwenye conference hii kwa sababu ya uboresho wa mafunzo yangu. Ukiona hapa tu kuna trainings mbalimbali zipo, na kila training inasaidia kwenye upande wake. Kama mimi hapa nimehudhuria training ya basics ambapo ni training ya ICU. Sawa, na inasaidia manesi na madaktari kuwa uzoefu kwenye idara ile ambapo inahitaji kuwa makini sana. Yeah.
Hicho ndio hicho ambacho umekuja kukihudhuria. Wewe unadhani katika conference hii pamoja na elimu inayotolewa, unadhani watu ambao wamekuja kujifunza hapa elimu hii wataichukua kwenda kutoa elimu kwa watu ambao hawajafika katika conference hii ama?
Yaani ukiona kuna baadhi ya mwanafunzi wametoka kwenye vijijini hivi, kwenye hospitali ndogo kabisa. Wakija hapa wanaelewa kwa jinsi gani kumhudumia mgonjwa wa dharura kama inayostahili. Ndio hiyo naona wataichukua kwa conference hii.
Tofauti tu na madaktari kujua masuala yote ya huduma ya dharura, lakini pia kuna jamii ambayo inatuzunguka kule nje bado hawajaelewa kwamba mgonjwa wa dharura yupoje, lakini pia endapo atakutana na mgonjwa wa dharura kitu gani haswa anapaswa kukifanya ili kumuokoa.
Ngoja nikupatie mfano tu. Ukikuta mbodaboda amegongwa pale, kitu cha kwanza watu watafanya nini?
Wengi wao unakuta wanapiga picha.
Wanapiga picha au wanampeleka, wanambeba. Je, kama huyu amevunjika mgongo wake na unambeba, unaweza kusababisha asiwezi kutembea. So haya mafunzo inatakiwa iende kwanza kwa madaktari manesi, and then madaktari manesi wanatakiwa wajipelekeshe mafunzo hii kwa jamii nzima wa Tanzania.
Unadhani elimu ambayo inatolewa sasa hivi inafika mbali ama ni elimu ya kawaida ambayo kila mtu akijisikia kufanya anaweza akafanya?
Inafika mbali.
Inafika mbali.
Yeah.
Kwa hata vijijini wakikutana na changamoto kama hii ana uhakika kabisa wa kumsaidia mtu.
Ndio.
Okay, ni kitu gani ambacho unawashauri wananchi au jamii au serikali kipi ifanye hasa kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa jamii yetu kuhusiana na huduma ya dharura?
Tunaweza kumshukuru serikali sasa hivi wanafanya mambo nyingi ya kuhusu kuboresha ICU na emergency departments za hata regions kama Arusha, Moshi, na hivi hivi waendelee. Mafunzo ni muhimu pia. Kuna vitu vitatu Tanzania hatuna. Moja ni infrastructure ambapo government inaanza kutusaidia. Cha pili ni wafanyakazi wa bora. Okay, na watatu ni mafunzo. Hiyo mafunzo ni muhimu sana, na ndio maana hizi conference zinatakiwa iwepo mara kwa mara kila mwaka, na government pia ishiriki kwenye hii conference.
Asante sana dokta.
Asante sana.
Nilikuwa na Daktari Adamji ambaye tumezungumzia kuhusiana na huduma ya dharura. Nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF TV.